Mama akae chini, tuage ngoma tunaondoka. Haya, mkae tuage ngoma. Mama Zawari, bibi Zawari ageni ngoma mtoto wenu. Tayaga wewe. Tayaga baba. Za mwanao.
Haya bibi, niangalie mimi.
Hakuko wewe. Kukoza mwanao.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Luchelo Online TV.
Na bajigwa siku.
Tunahitaji tuweze kufahamu uasili kuhusiana na ngoma hii ni maarufu kabisa kutokea Tanga.
Asili yetu sisi wazee wetu.
Tuweze kumfahamu muhusika ambaye yuko mbele yangu, yeye atatuambia kwamba yeye ana uasili wa wapi.
Yupi?
Tukufahamu jina lako wewe hapo.
Huyo hapa. Halima Rajabu.
Halima Rajabu. Karibu sana uweze kutuambia asili ilipotokea ngoma hii ambayo tumeweza kuitazama.
Ya wazee wetu. Kuanzia bibi mpaka mama mpaka wazee wetu wote mpaka tumeikuta sisi. Ngoma ni hii. Ukaoza mwanao ukaitaka hii. Huna lazima. Ukaitaka kama umbondei kamili, ni lazima hii ngoma uiite kwa sababu ina vihendo vyako. Na anayekataa kwao ni mtumwa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Kama umbondei una asili ya kibondei, basi ukaoza imebidi uiite hii ngoma uje ufanywe vihendo vyako vyote mpaka vya kuvua nguo. Ndio asili ya ngoma hii.
Na kwa nini unasema ni yule ubondei halisi kabisa lazima afanye kikitu?
Mbondei halisi ni lazima afanye hichi kitu kwa sababu mbondei ana pande 16, kwa baba 6, kwa mama 6. Sasa huyo ndio mbondei kamili, sio mbondei upande Mbena upande Mrundi. Mbondei halisi kabisa ndio huyu ambaye ana pande 16, kwa mama 6, kwa baba 6.
16 kuku 6.
16.
Unaweza kututajia baadhi?
Siwezi kukutajia.
Kwa nini?
Wamepeleo kufa, wamesahau.
Tuonje kidogo.
Nakwambia hichi kibondei kimekuja na mbondei halisi kabisa, kuanzia bibi mpaka babu mpaka kina mama mpaka twakikuta sisi. Twamaliza maliza hivi. Sijui kama uko juu kwetu kutakuwa na mwingine atakaye kuja kijuu. Ni hayo.
Hebu tuambie kuhusiana na ngoma ya Kimbungumbungu, mfumo wake mzima ukoje na inachezwa katika misimu gani, kwenye shughuli gani?
Hizi zinakuja kwenye harusi kama hivi. Sasa kama wewe mwenyewe una sherehe yako ambayo unawataka wale, hutafanyiwa vihendo kama hivi, unakupigiwa tu. Unaiona? Hupigiwi kama hivi vihendo vilivyopita hapa, hufanyiwi. Ila uoze mwanao ndipo utakapoona vihendo hivi. Lakini kama nataka tu ngoma, ukaja apigiwe tu, lakini hakuna kuvua nguo wala hakuna nini wala hakuna nini. Wewe ni ngoma tu basi, kwa sababu hivi vya vihendo. Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Hivi vya vihendo. Sasa ukaikunda ngoma inuka yatanga nyumbani kwako. Waiona? Waja apigiwa tu lakini hufanyiwi kwa sababu huna jadi na
Unajadi nayo.
Waiona? Huna jadi nayo. Mwenye jadi hii ndio anayejua mambo haya. Hasa utasema mimi nataka ile ngoma ije, ikaja utaifanyaje nayo inaanzia chini mpaka juu?
Kwa hiyo anachezewa mbondei tu ama mtu mwingine pia anaweza kuchezewa ngoma hii?
Achezewa kama akataka hivi vihendo akavitaka afanyiwe, lakini sio kama ite ngoma kama tukulanga. Hii sio tukulanga, wala si makao wala si obeni.
Hichi ni kimbungumbungu kwa kutokana na wazee wetu. Sasa wewe ukalitaka nyumbani kwako uje ufanywe kimbungumbungu, unafanyiwa pigiwa tu ngundu ngundu, lakini hakuna chochote unachofanyiwa. Mtu hawezi kuharibu mila yake wakati yeye hapale hapana mila ile. Umenielewa vizuri? Naona nimekomesha hapo. Nisameheni, mimi naondoka.
Basi tukushukuru sana, tukushukuru sana.
Jamani, mimi sitarudi.
Basi
Mwawakayani.
Mtazamaji wa Luchelo Online TV, tukushukuru sana. Bila shaka utakuwa umeweza kujua uasili. Tunasema yale machimbuko ya makabila mbalimbali, lakini pia moja ya tamaduni katika kila kabila tunakutana na ngoma. Ni vitu ambavyo huwa vinapatikana. Kwa hiyo tumeweza kufahamu mengi kuhusiana na ngoma hii ya Kimbungumbungu ambayo tumeweza kuishuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho na matukio yake kadhaa. Ni hii inatokea mkoani Tanga, zaidi ukitaja kabila la Wabondei wakiwa wanapatikana pale katika wilaya ya Muheza. Kwa hiyo wale ambao mko mbali mnaweza mkafika katika mkoa wa Tanga ili kuweza kujua kwa ukaribu kabisa uasili wa ngoma hii ya Kimbungumbungu. Basi mimi nikushukuru sana, endelea kufuatilia Luchelo Online TV.